Account Receivable. Moduli hii inamwezesha mtumiaji wa mfumo kusajili wateja ambao wanaweza kuwa mtu binafsi au taasisi zilizoleta fedha kwenye kituo, kutengeneza hati ya madai na kuangalia orodha ya wadaiwa. Moduli hii ina vipengele vifuatavyo: Manage Customers, Invoices na Debtors. Kipengele cha kwanza, Manage Customers. Eneo hili humsaidia mtumiaji wa mfumo kusajili wateja na kuna namna mbili za kusajili wateja. Baadhi ya wateja tayari wamekwisha sajiliwa kwenye mfumo, isipokuwa mtumiaji wa mfumo anatakiwa kukamilisha usajili wao katika kituo chake, yaani generic customer. Aina nyingine ya wateja ni wale ambao usajili wao utafanywa na kituo husika. Namna ya kukamilisha usajili wa generic customer. Fungua moduli ya Account Receivable, bonyeza Manage Customers, bonyeza Add New, form itafunguka. Kisha bonyeza sehemu yenye neno Select Generic Customer ili kukamilisha usajili wa mteja. Chagua jina la mteja kwenye orodha, mfano Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango. Kisha bonyeza Create kukamilisha usajili na utapata ujumbe unaosema Customer saved successfully, ukimaanisha usajili umekamilika vizuri. Namna ya kusajili mteja ambaye usajili wake haujaanzishwa kwenye mfumo. Fungua moduli ya Account Receivable, bonyeza Manage Customers, bonyeza Add New. Fomu itafunguka, nenda upande wa kulia, bonyeza sehemu iliyoandikwa Custom na fomu itafunguka na kisha anza kujaza taarifa za mteja kama ifuatavyo. Andika jina la mteja sehemu yenye neno name. Andika anwani ya barua pepe yenye sehemu email. Andika namba ya simu sehemu yenye neno phone. Andika anwani ya mteja sehemu yenye neno address. Kisha bonyeza Create kukamilisha usajili na utapata ujumbe Customer saved successfully, ukimaanisha usajili umekamilika vizuri. Kwa mteja ambaye hana barua pepe, sio lazima kujaza sehemu hiyo. Katika kipengele hiki, mfumo unamwezesha mtumiaji kurekebisha, yani edit, taarifa za mleta fedha zilizokosewa, kuzuia au kuhuisha, yani deactivate au activate, usajili wa mteja na kufuta, yani delete, kama jina la mteja limekosewa. Kumbuka, huwezi kufuta, yani delete, jina la mteja mwenye miamala au kurekebisha, yani edit, jina la mteja mwenye miamala isipokuwa taarifa zingine. Kipengele cha pili, invoices. Namna ya kutengeneza hati ya madai, yani invoice. Fungua moduli ya Account Receivable, bonyeza Invoices, bonyeza Create Invoice, fomu itafunguka kisha chagua jina la mteja sehemu yenye neno Select Customer. Chagua tarehe sehemu yenye neno Invoice Date. Andika maelezo yenye neno Description. Chagua Invoice Item. Andika kiasi cha fedha sehemu yenye neno Amount. Iwapo invoice itakuwa na invoice item zaidi ya moja, bonyeza kitufe cha kijani upande wa kulia chenye alama ya kujumlisha. Kisha chagua invoice item nyingine. Andika kiasi cha fedha sehemu yenye neno amount. Kisha bonyeza neno create. Utapata ujumbe invoice saved successfully. Hapo utakuwa umekamilisha kuandaa hati ya madai, yaani invoice. Bonyeza invoice number kufungua hati ya madai. Kisha bonyeza neno print upande wa kushoto ili kuprint hati hiyo. Kipengele cha tatu, Debtors. Kipengele hiki kinamwezesha mtumiaji wa mfumo kuangalia orodha ya wadaiwa kwa kufuata hatua zifuatazo. Fungua moduli ya Account Receivable. Bonyeza Debtors kuona orodha ya wadaiwa na umri wa deni. Iwapo wadaiwa wote wamelipa madeni yao, orodha ya wadaiwa haitaonekana.
Kwa msaada na ushauri wasiliana nasi kwa barua pepe helpdesk@tamisemi.go.tz.